Njoo, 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 njoo. Wewe ulikuwa unakimbia nini?
Nimesahau maji ya kunywa.
Sawa nini?
Maji ya kunywa hapo.
Unasema umesahau nini? Kaa chini, kaa chini, kaa chini kwanza, kaa chini.
Hamna kitu bro Tiger, hamna kitu bro.
Hakuna kitu. Tulia, tulia.
Tulia sasa bro, hadi mimi bro Tiger
Ndio nini wewe, hebu tulia wewe.
Oya oya oya.
Unajua sana.
Oya Tiger vipi, mbona mnausha bange nyie?
Oa,
Oya oya.
Ah, toka. Tembea. Wewe vipi wewe unakuja maskani tunapita tu ovyo ovyo. Wewe vipi kwani?
Oya uchai nini, mbona mnausha bange sasa?
Wewe mwenyewe unajua maisha yetu sisi tunakula kwa kutegemea kazi hizi. Unauliza wewe bangi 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 bangi.
Sema mdogo jo namjua yule pale yule. Mbona unamletea zesheni kama hizo?
Acha upumbavu, anapita na matambo mazuri kama sisi tushindwe kuchukua. Wewe unaishi unajua. Sisi tunaishi kigaegai. Wewe unamtetea, unafanya unamtetea sana. Wakati maisha yetu nishaza, yani wewe mwenyewe unajua maisha yetu ugaegai, tunaishi kwa ugaegai, tunakula kwa ugaegai. Ukiishi kwa kujuana tunajua watu wangapi hapa.
Da, sema kweli ndo maisha yetu hayo.
Afu hii 150 babu unaiachaje eti kisa eti mtu namjua, oh namjua, namjua ndo nini? Anapitaje bila kusalimia?
No. Ila nini unajua Tiger?
Mm.
Je, mimi juzi nimekutana na ule mduanzi.
Duanzi gani tena?
Nani? Nasmiki.
Ah, wewe unaongelea yule kungusi yule?
Ah, kanirusha bange zote mwanangu. Bange zote kanirushia yani. Ah, wewe ache mwanangu. Yaani katoka huko mwanangu kanikuta nipo shop pale dukani. Ananisimamisha. Mimi nikajua anataka kuongea vitu vya msingi nimsikilize. Ananiambia kuhusu demu wake. Unajua? Oh, mwambie bwana Tiger aachane na mpenzi wangu. Mimi leti sijui bado namuhitaji sijui na nini. Hajaona wanawake wote hadi amfuate mpenzi wangu. Si unajua nikamwambia wa maneno yao unaongea unajisikia au mimi tena kumuelekeza Tiger, au kamuelekeze. Mimi simwogopi Tiger. Mtaa huu mwenyewe watu wananijua mimi nani.
Nisikilize.
Ndio.
Yaani yule anaongea akikuona wewe. Alafu yule mkata viuno baa kama wale wazungu wanaoshikilia nondo wanaozunguka. Yaani yule mkata viuno tu. Asumbui, si unajua wale kama wazungu wanaokatika kwenye nondo.
Ndio.
Ndo kama yule. Yaani yule mimi anisumbui hata kidogo yani.
Da kweli. Ndio.
Alafu siku nitamkamata mimi.
Eh.
Yaani lazima nikamkatishe viuno pale.
Kabisa, lazima kate viuno acheze cheze kidogo ile.
Eh. Ila tuache hilo mwanangu.
Eh.
Mwanangu, sema so kweli yani yule demu mwanangu mpaka leo bado ananikazia unajua.
Leti au sio?
Eh, si nilikutana naye gengeni pale.
Ndio.
Wewe ananikazia mpaka leo. Sasa sijui mwanangu kamlia nini.
Sema wewe sio la kuwaza la nini mwanangu ule. Suni tu tunamkamata.
Sema unajua kunapoelekea mimi naweza nikamuua yule mshikaji unajua.
Nasmiki.
Eh, mimi yani mwanangu yule maka yule ndo anaingia vigogo.
Ah ah. Huko mwanangu huko unapoenda sasa huko pagumu. Damu ya mtu nzito.
Sema nini? Tuachane na hilo. Bwana Jay hapa kaja.
Juma.
Eh, Juma Chiba yule.
Ndio.
Alinigia kazi.
Ndio.
Anapokaa pale mdogo wangu pale.
Nani Dizo?
Dizo yeye.
Eh.
Atina, mwenzako nimevuruga hapa nisielewe.
Vipi?
Yaani mimi kila siku mambo yangu yanazidi kuwa mabaya, yanazidi kuwa mazito. Yaani nahisi kuchanganyikiwa hapa nilipo sielewi mwenzako.
Kuna nini tena?
Kaka sasa alikuja nyumbani.
Kakako?
Eh, na baba yangu agundua kama mimi nina mimba.
Mhm. Ukawaje?
Itakuwaje? Ni kelele hapo nakwambia kina kaka ni anafoka, baba ni anafoka. Wanataka niwapeleke kwa Boka. Yaani unavyoja mazingira ya pale. Hivi mimi nitampelekaje babangu nimwambie kwamba hapa ndo wanapokaa Boka?
Ah.
Ile mzee ataweza kunielewa kweli?
Mwenyewe hapo nisingekuelewa kwa kweli.
Sio tu ile mzee, hata kakaangu mwenyewe ndo anamwambia hapa ndo anapokaa Boka. Kuna vijana kama wote. Hivi yaani mimi hata sielewi nifanyaje.
Kwa hiyo wewe Boka anasemaje?
Sasa Boka atasema nini zaidi ya kuniambia mimi atanitafutia chumba mimi ni yaani ni anitafutie chumba nilipie mimi nikakae. Afu endelee kukaa pale geto.
Kwa hiyo kakatalia kabisa kutoka pale.
Yaani pale sio wamerogwa wale, mimi hata siwaelewi. Yaani pale Boka hasiki, haambiliki, hashauriki. Yaani hakuna mtu anaweza kukuelewa kuhusu kuhama pale. Na mwenzako hapa mimi
Mpango. Yaani kama kweli umepatikana.
Yaani.
Sema tu ni vile napenda Boka, kwa hiyo hapo sina namna sasa.
Halo.
Halo.
Atina ni aje?
Safi, vipi?
Poa, aki Jo, nimekumiss.
Nimekumisi pia.
Kwani uko kwa keja sahii?
Eh, nipo nyumbani huku.
Si unajua leo nilisema nataka nikutoe out kidogo jo.
Leo leo?
Eh, nilitaka leo tukapate supper Jo. Nimemiss kupata supper na wewe. Si unajua tena kukula mapiza, mabaga, yani nimemiss Jo.
Si unajua tena.
Muda gani? Muda gani hivi?
Ah, kwa sasa hivi niko na gari yangu kidogo imepata matatizo.
Nataka niingie kwa garage kidogo niweke sawa. Alafu by saa 9 hapo naweza nikakucall jo manze tukaenda kukaa sehemu.
Jamani, kama yani naipiga picha hiyo lunch. Ni lunch sapa.
Hiyo tunaenda kupata ni supper Jo.
Ah.
Poa basi nitakucall baadaye. Okay.
Shoga yangu. Mbona kama Mkenya vipi?
Mwenzangu. Hey. Sijakwambia?
Dogo kamkopesha yule Steve hela. Unajua?
Dizo au nani?
Yaani Juma kamkopesha yule dogo hela huu mwezi wa 4. Kila akifika anambia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi nitakugea. Sasa mimi pale nataka nitie maguu.
Ndio. Mbuke Steve.
Pale mtaani kwao.
Ndio.
Ila sasa yule bi mkubwa anamuogopa sana, yani ile mdomo.
Yule bi mkubwa naye yeye ananena yule.
Sasa pale mtaani yenyewe anamuogopa sasa, sijui kwa ajili ya ule mdomo, sijui vipi. Hata akianza kuongea kama chiriku yani.
Anajulikana mtaa mzima yule.
Ila tuache leo, mimi natia maguu. Mimi nataka niingie pale, mradi nimuoneshe jeuri. Wewe chizi, kuna machizi zaidi yako. Alafu kunaenda azimu na tusiojielewa.
Kabisa.
Wewe unajikuta chizi, mimi nataka nikuoneshe uchizi, yani wewe uamini kama mtu fulani kweli chizi.
Chizi kabisa. Kabisa.
We Taiga, umechukua simu zetu ili za kufanyia nini? Nimemwagiza mdogo wangu akatoe hela. Wewe umempokonya simu.
Dole bana, dole na macho.
We tena usinichanganye, naomba simu zochukua za mdogo wangu. Naomba sasa hivi. Mimi nimemtuma akatoe hela, wewe umechukua simu zetu. We kama nani?
Kuhusu nini?
Wewe unijui vizuri eh? Nitakujazia nzi hapa. Wewe unijui vizuri mimi eh?
Wewe unamuelewa?
Naomba simu. Wewe.
Dole na macho.
We tena usinichanganye, naomba simu zochukua za mdogo wangu. Naomba sasa hivi. Yaani muda huu nitakujazia nzi. Unijui vizuri mie? Naomba simu. Tena changamka. Ehe.
Basi nyamaza wewe, sio unajaza jaza nzi tena.
We simu moja, nyingine kwa wapi?
Tayari.
Wewe na wewe kesho ongea na wewe, naongea na yule. Naomba simu. Nyie amnijui vizuri mie. Nyie amnijui vizuri mimi ni nani?
Nenda bwana, tushakuja mali yako, nenda bwana.
Sio nenda. Iwaje mnachukua simu ambazo haziwahusu? Hivi nyie mnajifanya vibaka mpae. Amnijui vizuri mimi eh? Sasa sikia nakwambieni. Mmesikia? Na mkimuona huyu msimchukulie kiboya boya, mmesikia eh? Oya, tuondoke.
Nazingua kweli. Sasa ndo michongo gani unaniletea hii?
Sasa mimi nazingua nini?
Mimi najua mali tayari tushaichukua mali, tunaenda kupiga bei mwanangu, unaniletea nzi saizi hapa.
Yaani unakuwa kama hujielewi au haufikirii. Wewe unajua mtaa huu mimi namtaka nani? Hapo ndo ambia wenyewe hakika hii itakuwa jau.
Da.
Ndio maana aliposema nitakujazia nzi nikamwambia mzigo wako huu.
Da, shakwa noma kanikosti vitu vyangu kibao.
Haya, ndugu yangu wewe tangia lini tena ukawa Mkenya?
Ah, mwanangu mjini, mwanangu mjini hapa mjini mjini mjini. Nimekutana na toto hiyo mwanangu Black Beauty.
Ah?
Mwanangu mtoto yupo nini kama kachanganya changanya kaweusi nini, si unajua tena. Mtoto kanichanganya mwanangu, imedi mpaka nimemuingilia yani kwa sababu unajua kwanza nilikuwa najiuliza mwanangu. Mpataje mwanangu mpaka natumia yani ikabidi niingie nianze kuongea Kikenya mwanangu ili mtoto anielewe. Mwanangu nimekaza. Ila sikia nini mwanangu?
Eh.
Oya. Na jambo mwanangu hapa sina, si unajua tena mjini mabovu hapa.
Sasa michele yangu mimi nataka uniazime shilingi 70,000. Umeona? 70,000 kwanza nikaishi na mtoto. Maana yeye mwenyewe nishampa makubwa nini, anajua mimi yenyewe mwamba ninaye pesa nini, niko South Kenya nini, si unajua tena mambo hayo.
Nimpata sijui South ile. Ila kaniambia sijui anafanya kazi South afu yeye Mkenya. Ila mishemishe zake zote South.
We.
Nikamwambia jitu lipo kule limejaza.
Niambia koma.
Naopenda sasa. Mimi na mimi nimepata raundi hii. Kwa mimi ndo niwe single kila siku.
Kwa hiyo mwenzetu tumetoka kwenye usingo sasa hivi.
Aka sipo na mimi.
Hivyo shoga yangu, hiyo sapa maana yake nini? Sapa ni nini? Sapa ni nini?
Sapa.
Ndio.
Si tunakula usiku, chakula cha usiku. Yaani hapa napelekwa out.
Ndo sapa inaitwa.
Ndo sapa. Afu lunch ile.
Mambo ya Kenya tena.
Lunch ndo chakula mchana eh.
Cha mchana.
Sasa mwenzangu huyo yeye hakielewi Kiswahili vile.
Haya, anasema sapa.
Ndo anachanganya changanya vile. Yaani kama huwezi kumuelewa wewe, naona hamtoelewana. Ana hela. Mwenzangu mimi situmii hata hisia.
We.
Situmii hisia, tumia na akili. Nyinyi mliotumia hisia. Haya.
Fanya siku basi tumuone, muone shemeji yangu tu.
Ah, hakika lazima nikutambulishe shemeji yako. Mbona lazima nikutambulishe.
We.
Yaani nakwambiaje? Hapa nataka nijiandae. Nitafute kiguo cha kufika humu. Humu.
Kama nakuona mwenyewe.
Dada. Raundi hii, yani wakuniona itabidi akalipie bando sijui. Mtaonyeshwa tu yule yule kwenye gari eh.
Mwenzetu tunaenda South.
Wewe baki ng'ang'ana ng'ang'ana na huyo boka.
Hongera mwa.
Kama vipi mimi nakuachia hata ile laptop yangu, si unajua laptop iko fresh ile mwanangu, mimi uniazime 70 chap nikaishi na mtoto, afu nikupambanie mwanangu, nikurejeshee hela yako. Wewe muuni wangu, afu mimi nakukubali kinyama, ni kuliko hata wauni wote tunaokaa nao ghetto yani. Ila wewe mshikaji wangu sana, ni damu yangu mwana. Changu chako, chako changu mwanangu.
Kweli mwanangu, lakini sasa hii hela ujue ni ya biashara mwanangu.
Mimi najua mwanangu. Kwa nafikiri mimi nimekosea kukupoint muuni wangu? Mimi najua kabisa muuni ana shop pale, anakaa shop na ameajiriwa, lakini haitakosekana 70. Mimi najua muuni wangu 70 ukosi. Mimi nakuachia laptop ile. Wewe laptop si unaiona ina gharama bei gani mwanangu? Laptop 400,000 ile. 70,000.
Basi sawa. Mimi nitakupa hiyo hela.
Au vipi?
Lakini zingatia mwanangu, sababu ni hela ya mizigo.
Haina noma, haina noma chali yangu. Mi fresh tu fasa mimi nikaishi na mtu. Huyu mtoto kumwacha na kwa kipengele ndugu yangu. Mtoto mkali.
Baridi haina.
Fanya basi hivyo.
Sasa ndugu yangu,
Mwanangu. Na naona mzigo wenyewe mwanangu.
bana mzigo huu hapa.
Ah, taslim mwanangu.
Wewe hesabu mwenyewe uangalie mzigo huu hapa.
Si tunaonaga unafanya fanya hivi kumbe ndo mavitu unaekaga humu mwanangu.
Unajua.
Hela hiyo. Oya.
Sasa sikia. Lete kwanza mzigo tuuone sisi.
Sikia mwanangu. Ngoja mimi nikupe, mzigo wako. Oya, mzigo huu hapa chali yangu. Mzigo huu hapa mwanangu. Mzigo unauona kabisa mwanangu. Sio nakuja tena unaniambia oh sijui mzigo wako umenipa sijui pela pela. Ah ah, nimekupa mzigo uko fresh mwanangu, unawaka kila kitu nini fresh wewe tu. Si unaona? Wewe washa hapo fresh kitu hicho kimewaka. Fresh.
Hodi.
Poa vipi mzee?
Bomba ni aje?
Watu navamiana vamiana hivi manyumbani mwa watu asubuhi, nini shida?
Bibi mkubwa niliongea naye jana jioni nikaniambia leo nije niingie.
Kwa bi mkubwa akakwambia uje uingie au bi mkubwa akakuita kwa ishu zake?
Ilikuwa niingie jana jioni.
Sikiliza mwanangu. Tushakwambia kwa mjumbe kule vyumba vipo. Au vipi? Sasa mimi naona unakuja kuja unarudi nini unataka kuishi na wanaume au vipi? Sikiliza mwanangu. Nikwambie kitu, mimi nakuchana. Mimi na roho mbaya kinyama yani. Yaani na roho mbaya kweli kweli yani.
Poa, vipi hapo wazee?
Shwari ni aje mwanangu?
Kama kaa.
Kumbuka mwanangu.
Nakukumbuka.
Nimekuja jana bi mkubwa hapa nimemkanjia kwake, akaniambia nije sasa niingie hapa.
Wewe mwanetu sikiliza. Wewe mwanetu sisi toka jana sisi tumekuelekeza hapa chumba kuu, hapa hakuna chumba.